Tom,
Niambie.
umeniita tu lakini huna ulichokiongea.
Wangu nilikumisi, sio unajua mimi siwezi kukaa bila kukuona rafiki yangu. Siku zote hizi sijakuona yani. Sio unajua.
Yaani mimi nimeshtuka. Nikajua kuna tatizo, pengine labda shoga yangu yule alikukera.
Sasa mimi atanikera nini, anawezaje kunikera mwanangu? Mimi nilikuwa tu nimekumisi. Wewe si unajua mwanangu siwezi kukaa bila kukuona ile. Hivyo tu yani.
Tomboy love, tomboy love, tomboy love, kijijini imewaka. Tomboy love, tomboy love, jina la Tom limefika kila upande. Mjomba nakataa, shangazi anamtetea.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante.
Shikamoo mjomba.
Marahaba, kwema.
Kwema, karibu.
Asante sana. Sasa mimi ujio wangu hapa uliokanileta, nimekuja kumuulizia huyu nani mjomba wangu Daya.
Daya.
Hello.
Mimi mara mwisho niliona naye tulienda kisimani.
Yaani mimi nakatazaga kuzulula huyu ila haelewi. Mimi nimeamuka pale mtu simuoni. Kila nako nikatazama mtu simuoni. Sasa mimi ninashindwa kula chipolo pale chilibaki cha wali jana. Sijui chiberiti ameweka wapi, ninashindwa kupasha wali ule. Na mimi jana sijalala, tumbo limenisumbua maharage. Sasa mtu amejimu sijui aliko nikaelekea.
Sawa, haina shida mjomba. Kama nitaonana naye nitamwambia kwamba ulikuwa unamtafuta.
Sasa wewe akija, mwambie mjomba wako hapa alifika hapa na anakutafuta. Na amesema uende nyumbani wewe ukimuona, kwa sababu mimi ninajua wewe ndio soga yake. Wewe ndio unayekacheza naye, sio mtu mwingine. Na ndio maana mimi nilivyo nikatoka usijienda kwa kina Mariamu wala kwa kina Amina, nimekuja kwako hapa. Nikasema huyu atakuwa kwa kina Monika, sio kwa mtu mwingine. Na mimi nankatazaga kuzulula zulula, mimi nitakuja kumkalawila makofi huyu. Wewe mtu kutembea tembea tu utafikiria nini? Ah. Haya bwana.
Sawa mjomba, haina shida, mimi nitamwambia.
Tomboy love, tomboy love.
Sema nini mwanangu Tom? Unajua mimi nakukubali sana. Alafu sio mimi tu. Yaani kijiji chote hiki kinakukubali wewe. Ujue mwanangu ukiondokaga maeneo haya, panapoa kinoma noma yani. Unajua toa watu sana ujue. Yaani sio kwamba nakuombea mabaya, ila sipatii picha. Hata siku ukifariki kwenye msiba wako utajaza sana watu. Alafu pia namkumbuka mwanangu fulani hivi alikuwa na michezo kama yako, yani hivyo hivyo. Yuko kama ni Wanyamvisi pale. Mimi nakukubali sana ndugu yangu. Unaga baya na mtu wewe.
Sema nini familia? Umeona mimi mwanangu? Mimi ni mtu fulani ambaye nijitengeneza misingi yangu fulani hivi kwenye maisha mwanangu. Ndio maana mimi naishi na kila mtu. So hata kitaki chote kinanikubali mwanangu. Nikitoka zangu town nikijaga hapa miezi yangu miwili mitatu ninageuka. Sasa michongo hapa hafifu mwanangu. Ila kule town babu. Mimi nabisha. Alafu dakika ya mwisho huko town kwenye nikaona washikaji wamenikataa nageuka zangu. So unajua mwanangu mimi? Yaani ningekaa kwa unawaza kwani kule kijijini mimi nina shida gani? Mbona kule safi? Wewe unaelewa mwanangu mzee kaacha mashamba ya ndizi yale mashamba ya miwa nini ile ndio maana town nikikaga nikiona sielewi kwa washikaji wamenikataa ni da. Watu bwana nigeuke zangu mwanangu. Huku mimi familia, wewe unaelewa mazingira.
Alafu sasa kitu ambacho wewe unanifurahisha zaidi, unamheshimu mdogo, unamheshimu mkubwa. Yaani wewe unacheza pande zote.
Mwanangu unajua nimekuwa kwenye mazingira fulani hivi unajua ile yaani umejitengenezea, yaani mzee alitengeneza mazingira fulani mwanangu, kila mtu anataka kufanyaje? Uheshimu, sababu hujui kesho yako. Ndio maana unaona mimi mazingira yangu yote hapa mtaani, hata nikiona njaa nikienda kwa kina Ashura pale napiga misosi fresh, nikienda kule chini kwa wanangu na jake kule mwanangu napiga misosi fresh naishi ile kibosi yani. Sio unaelewa mwanangu mazingira.
Alafu Tom, kitu ambacho nimekugundua kwako, una nyota tofauti sana mtaani. Kwa sababu unajua kuna muda sipatii picha, unajua nikikaa nikianza kukutafakari, sikupatii picha hata kidogo. Wewe ni wa tofauti sana Tom.
Respect sana mwanangu sana. Mimi sikupingi ujue.
Kwa hapo mwanangu mimi hapa nasikilizia milio tu ya simu mwanangu, ikishaita tu fresh, ila sikia mwanangu. Kuna tunaenda mazingira ya watu, uaminifu ndo kila kitu, uaminifu ndo mtaji mwanangu. Ndio maana mimi tauni kule naishi mwanangu. Sio hata senti moja nikijaga huku nini vipamba hivi nini ile nawaka mwanangu kule naishi na washikaji fresh mwanangu.
Tunajua sometime moja tunapokula kula mandumu haya tunaonekana kama vile itikeli hatuna mtaani. Kumbe sometime moja mimishe tu yenyewe hii tukitafuta huku na huku mishimishe inakuwa migumu haipatikani.
Sasa mwanangu wewe tulia. Mchongo mle utaweza ukaitika. Yaani simu ikiingia tu hapa babu tunatoka au vipi?
Haina noma Tom. Hizo hiyo wala kutomu huyo.
Ah, hakuna kuchelewa.
Bila kuchoka.
Tomboy love, tomboy love, tomboy love, tomboy love.
Vipi shogangu, kwani ulikuwa wapi? Maana mjomba wako anakutafuta mtaa mzima.
Inaona mjomba kaja hapa kuniulizia.
Kaja katoka sio muda.
Mimi nilitoka, nilikuwa kwa Tom pale, nilikuwa nasalimiana naye.
Kwa Tom.
Ndio.
Ah, ndio hivyo mwenzako kaja kukulizia hapo, anasema mara sijui kiberiti, sijui maharage, sijui nini, yani tafara simuelewi.
Basi hapo atapita njia nzima anasema, njia nzima atakuwa anaongea. Unajua mjomba wangu mimi anazeeka bado akiwa kijana. Yaani mjomba ana makusudi, mjomba anagubu wewe yule mimi naishi naye tu ni hiyo basi.
Ndio hapo shogangu nikawa nashindwa kuelewa, kiberiti aje kuulizia huku, akutafuta mpaka wewe iko kiberiti.
Ndo uone yule ndo mjomba wangu, bora wewe hata huko uko na mama yako.
Ndio hivyo tena, mtu mzima yule, si unajua maneno ya mtu mzima. Alafu ukiangalia kwako wewe yule ndo kama baba kama mama, ndo hivyo. Ehe, vipi na huyo Tom? Alikuwa anasemaje?
Aseme nini, alikuwa ananisalimia tu jamani. Si unajua mwenzetu yule katoka mjini.
Wacha.
Sasa basi mimi nikuache ni mwai yule kivuruge wangu, maana mjomba wangu mimi ni kivuruge. Hapo ataenda, yani hapo nikifika kwanza nitakavyofokewa nitakuja kukwambia.
Bala. Haya, mwenyewe nilikuwa nachemsha iko kisamvu hapo, si utakuja na ile nazi lakini.
Wala hata usijali. Nazi zipo nyumbani, nitachukua mjomba akiwa hayupo nikuletee.
Wewe tena.
Basi mimi nikuache.
Haya, karibu shogangu.
Tomboy love, tomboy love, tomboy love.
Daya, wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa kule chini kwa rafiki yangu mjomba.
Wewe toka ulivyo nkatoka hapa muda ule. Wewe unapita kuzurura tu, ujue kufanya kazi za hapa ndani. Kwa hiyo umeenda huko mzurura zurura, eti unakuja hapa mimi ninakuuliza, oh, mimi nilikuwa kwa rafiki yangu mara moja. Mbona wao hawajafika hapa saa hizi? Wanafanya kazi zao majumbani mwao. Sasa naomba nikueleze kitu kilicho nkawepo. Mimi masuala ya kusema sijui ulikwenda kwa shoga yako, rafiki yako, haya hayanihusu. Mimi kuna kitu ninataka nizungumuze na wewe. Kwa sababu mwisho wa siku dada asije akaniona kama mimi wewe ninakulea chipumbavu chipumbavu. Hayo ndio masuala mimi siyataki. Kuna taarifa nimezisikia. Wewe na yule mwenzako yule. Nyinyi kuna yule dada alikawa kama mwanaume, yule dada anakavagavaga majinsi makodilai. Yule mtoto sijui anze nani nze Hashimu chini kule. Yule nyinyi mnausoga naye. Sasa mimi ninataka nizungumuze na wewe. Mimi kama mjomba yako kweli unaniheshimu. Sitaki nikuone wewe una mazoea na yule dada. Kwa sababu wewe Mariamu unacheza naye, Asura unacheza naye, na yule mwenzako unacheza naye. Na maana hao marafiki wote waliokawepo wewe hawakutoshi. Mpaka nyinyi mnakwenda kuunda urafiki na mtu kama yule.
Nyinyi mnamuona yuko sawa kabisa kisaikolojia mkinitazama.
Lakini mjomba, mimi sijaona kama kuna tatizo hapo. Yule kwanza ameenda mjini mjomba. Ametoka mjini yule. Pengine yale ni mavazi ya huko mjini waliokuwa wanavaa.
Wewe.
Vipi kwema?
Da, bwana salama tu.
Maana umenitisha.
Ah, haina haja ya kuogopa. Unajua nini dada Monika? Mimi nimekuja kumuulizia Daya.
Daya alikuwepo sio muda, lakini alivyotoka kwa maagizo yake kaniambia kwamba anaenda kwa mjomba wake.
Aya, ina maana ametoka muda sio mrefu hapa.
Yaani sio muda, nahisi mmepishana tu njia.
Da. Basi sawa, acha mimi nikuache. Nikajua labda atakuwa yuko maeneo ya hapa.
Vipi kwani mbona kama kuna tatizo?
Ah, mambo tu ya kawaida. Wala hata usijali.
Sawa, karibu.
Haya, poa. Baadaye.
Haya, wenyewe tulikuwa tunapika pika ndani.
Haya, asante dada Monika.
Haya, karibu.
Tomboy love. Tomboy love. Tomboy love.
Vipi familia?
Bwana familia fresh. Sema nini familia? Nimefika pale, nimeambiwa ametoka sio muda mrefu. Ila inasemekana kuwa ameenda kwa mjomba wake.
Sema nini mwanangu? Fresh wewe tupite. Mimi nitajua namna gani nitakavyomsakanya mwanangu.
Haina noma.
Baridi.
Hii dunia saizi wenzenu imekuwa kubwa. Mtakuja kufundishwa vitu ambavyo nyinyi hamkuvitarajia. Mtakuja kuharibika. Mimi ninakueleza. Yule sio rafiki. Na mimi sikutiani, mimi sitaki kabisa nikuone wewe una urafiki na yule dada, sijui lava nani, sijui tomboy, tomboy nani, love sijui. Mimi sitaki. Kwa sababu hiyo ni fedha ya nyawe. Kama mnavaa vijola, mwenzenu anavaa makodolai, majinsi, mapenzi. Wewe unamuona yuko sawa? Sasa kuanzia leo mimi sitaki. Nitakuja nikufukuze ndani humu, nimpigie simu mama yako nimuelekeze kwamba wewe umenishinda tabia. Yule mwenzenu hayuko sawa kisaikolojia. Mwanamke aliyekamilika lazima awe na stara. Hata science inasema viumbe hai kwenye mfumo wa jiografia, watu waliokatengeneza science inaeleza science namna mifumo ilivyo ya binadamu. Mtoto wa kike ameumbwa kivyake na mtoto wa kiume ameumbwa kivyake. Sasa mtoto wa kike yeye anajifanya yeye ndo ana homoni za kiume. Ina maana huyu hayuko sawa. Au mimi mjomba wako hapa nianze kuchukua kijola nivae, nichukue sijui rangi nipake pake mdomoni nikaweke kucha au lipstick, mimi nitakuwa siko sawa. Nitakuwa kama wa Dar es Salaam hao wanawaita sijui akina Nkoti hao. Kwa hiyo watu lazima watanisuku vibaya. Kwa hiyo hata yule pale, nyinyi mnavaa vijola, mwenzenu anaenda kuvaa masuruali, yule hayuko sawa. Sasa hicho mimi ndo kitu ambacho sikitaki. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa mjomba.
Haya, nenda ndani. Toka hapa. Marafiki wameisha, masoga wameisha. Wewe mtu msichana anajiweka eti kama mwanaume, amesokota lasta. Mtu ukimwangalia hata mwendo umebadilika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii dunia imeisha nyinyi. Yaani mwanamke ukinitazama unaweza kusema mwanaume kwa haraka haraka hivi. Mimi sitaki upumbavu nikueleza. Msione saizi wenzenu saizi huku tunako nkaenda, hii dunia inaenda kuungua moto. Vizazi vinateketea. Shauri zenu. Ndako kujaga kuna nini huku? Nilienda kwa rafiki yangu sijui kufanyaje kufanyaje. Yule atawakalawila, mimi najua tabia zake, atawakalawila yule binti nyinyi. Hey, hey. Wenzenu mjini huko anafundishana michezo ya wazungu. Atakuja atawakalawila hapa nchuzi, mtaharibika. Nikusikie tena mbwa wewe.
Mjomba akasikia akasema, hapana, usimfuate Tom mwanangu, usije ukajuta. Shangazi akasimama Timamu mwenyewe. Tomboy love, tomboy love, tomboy love, kijijini imewaka. Tomboy love, tomboy love, jina la Tom limefika kila upande. Mjomba anakataa, shangazi anamtetea.
Hebu subiri kwanza Tom, nikuulize. Unajua wewe ni familia yangu. Ujue kuna kitu kama hakipo sawa. Nimekaa, nimewaza, nimefikiria, nikasema ngoja kwanza nimuulize Tom. Unajua tumetoka kwa rafiki yake Daya kumuulizia Daya, lakini sijajua kuna kitu gani kinaendelea, kwa sababu naona yule Daya unamuulizia muulizia sana, alafu hapa kijijini ninavyokujua wewe muda wote unapenda kukaa na masera, tunapiga stori za hapa na pale, lakini cha ajabu sasa hivi naona unafagilia sana, yani unafagilia sana mademu, afu sasa unamfagilia Daya. Ujue sielewi familia yangu, ujue ni familia yangu ujue. Eh?
Unajua familia, wewe tatizo unapenda kudandia gari kwa mbele. Ndio tatizo lako. Alafu sikia ngombe kitu. Mungu aliomuumba panya ndio Mungu aliomuumba Bakhresa.
Unamaanisha nini familia?
Namaanisha hivi. Kinyonga mwenda pole, lakini safari yake hufika.
Ah.
Tomboy love, kila mtu anazungumzia. Mjomba akasema, mimi namlinda mwanangu, sitaki aingie kwenye maisha ya Tom. Shangazi akasema, usimlazimishe mtoto, moyo wake na akili yake vina uamuzi. Kijiji kizima kikaanza kuzungumza, wengine wakasema Tom amepotea.